Mtu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza, nataka nikwambie kwamba kuna mambo makubwa dakika hii yanaanza kutokea. Inawezekana safari yako ya maisha umekuwa ni mtu ambaye umelia, umeteseka, umehangaika. Inawezekana ni ukimwi umekusumbua kwa muda mrefu. Inawezekana ni kansa imekusumbua kwa muda mrefu. Inawezekana ni uvimbe umekusumbua kwa muda mrefu. Inawezekana ni matatizo chungu mzima yamechukua hatamu kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kuna habari njema. Yesu Kristo amekuja kununua maisha yako. Amekuja kulipa gharama ya kila kitu na alilipa pale Kalvari. Leo amekuja kwenye maisha yako kuchukua kitu kilicho cha kwake. Yesu alisema, mizigo yako yote usibebe wewe, mpe. Leo nataka nikwambie kuna mizigo ya magonjwa ameichukua dakika hii. Kuna mizigo ya kukataliwa ameichukua dakika hii. Kuna mizigo ya kuonewa, kulogwa, kuteswa, kunyanyaswa, dakika hii imeshaondoka kwenye maisha yako. Umekuwa ni mtu ambaye unateseka, unahangaika, unasumbuka, hauna furaha. Kuanzia dakika hii ninavyosema, utaanza kutembea kwa furaha kwa jina la Yesu Kristo. Utaanza kuishi maisha yenye mafanikio makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Utaanza kuandamwa na utajiri. Wewe hautoandama utajiri. Kuna mambo mazuri kila mwanadamu na kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Kwa nini wewe ushindwe na watu wa dunia? Kwa nini wewe haufanikiwi? Kwa nini wewe haufiki mbali? Nataka nikwambie, kabla ya kesho kufika, kuna kazi ulikuwa unaitafuta utaanza kuipata kirahisi. Kuna huduma ulikuwa unaitafuta utaipata kirahisi. Kuna maisha uliokuwa unataka kuyaishi ya kimungu yatajitokeza kirahisi kwenye maisha yako. Kuna watu muhimu ulikuwa unatafuta visa ya kwenda nje, ulikuwa unataka wafanya biashara wa kushirikiana nao, ulikuwa unataka kazi nzuri, ulikuwa unataka maisha mazuri. Mungu hajakuumba hapa duniani kuteseka. Umekuja kufanikiwa, kustawi, kuwa nyota na kuwa bilionea mkubwa hapa duniani. Leo ninachokiona kwenye maisha yako kwamba Mungu ameshatengeneza njia pasipokuwa na njia. Unachotakiwa ni kuamini tu neno na sauti yake kwamba Yesu Kristo kupitia Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14 kwamba wewe umeumbika kutawala, kumiliki, kuwa juu na sio chini, kuwa kichwa na sio mkia, kubarikiwa na kufanikiwa na kutajirika uingiapo na utokapo. Na leo kuanzia dakika hii maisha yako yameshabarikiwa na kufanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.